Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upiti na taarifa zetu murua kabisa saa 24 popote ulipo zinakufikia. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kubonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele. Unakuwa upitwi na taarifa zetu na unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa zenye uhakika saa 24 popote walipo. Bana, unaambiwa kwamba mambo kama mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kunoga na zinakizidi kuumana. Unaambiwa kwamba Manara anasema kwamba kwa rekodi hizi sasa Simba ni kubwa kuliko Chelsea na Arsenal ya Uingereza, zile ambazo mnazishabikia. Utopolo watabisha hili. Sasa unafikiri kwa nini Simba ni kubwa sasa hivi kuliko klabu ya Chelsea na Arsenal za Uingereza? Na unaambiwa kwamba utopolo watabisha. Kuna sababu ambazo zimemfanya Haji Sunday Manara kuweza kuzungumzia hili. Natamani na unajua kwamba na wewe pia unatamani kuweza kujua ni kwa nini Haji Sunday Manara mpaka ameweza kuzungumzia hili jambo. Bana, unafahamu kwamba ubora wa klabu ya Simba sasa hivi unaweza kuweza kuwapa raha mashabiki wa klabu ya Simba na pia wapenzi na wadau wa soka ambao wanatamani kuliona soka la Tanzania likiweza kukua, kwa sababu namna ambavyo uendeshaji wa klabu ya Simba kwa Haji Sunday Manara anakwambia sasa hivi hawana njaa, shida hazipo, tabasamu liko muda wote, kwa sababu matokeo mazuri ambao wanayapata ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara pia na klabu bingwa barani Afrika, wanazidi kuweza kuenjoy kabisa wenyewe ni nini ambacho wanachokipata kwenye klabu yao. Sasa unaambiwa kwamba ongezeko linazidi kuwa kubwa la mashabiki ndani ya klabu ya Simba na wanaweza kuongezeka mashabiki wengine kuweza kufikia mashabiki milioni 825. Kwa nini inaweza kufikia idadi hii kubwa ambayo inaweza kuvunja rekodi ya Chelsea na Arsenal? Unaambiwa kwamba msemaji wa Simba Haji Sunday Manara amesema miaka 20 ijayo 60% ya watu wa Afrika wataishabikia Simba Sport Club kutoka Tanzania. Kwa hesabu za haraka haraka, 60% ya Waafrika ni watu zaidi ya milioni 825. Yaani chukua mashabiki wa Manchester United, Chelsea, Barcelona, Real Madrid, Arsenal, Liverpool, Bayern Munich na PSG ya Ufaransa, ndiyo utapata mashabiki wa Simba baada ya miaka 20. Kwa hiyo anachosema kwamba akiweza kuzungumzia hili swala, mashabiki wa utopolo watabisha kwa sababu wamezoea kubisha, na unaambiwa kwamba anadai kwamba watakuja kujionea kauli yake inavyozidi kuweza kutawala na kuwa kubwa kama klabu yake inavyoweza kuwa ni kubwa ndani ya miaka 20 ijayo, kama anavyodai kwamba atakuwa na mashabiki milioni 825. Kwa hiyo hii ni rekodi kubwa ambayo mnyama Simba ataenda kuiandika endapo ataendelea kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu hao mashabiki wengine watatoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika, na ili aweze kuwapata itategemea na namna ambapo performance yake itakuwa ni nzuri na kuweza kuchukua wachezaji kutoka pande sehemu za barani Afrika ili kuweza kuwarepresent ama kuwatambulisha kwenye mataifa yao na kuweza kuongeza mashabiki kupitia hao wachezaji ambao watakuwa wanatoka mataifa baadhi. Kwa hiyo utopolo watabisha hili. Weka maoni yako hapo chini. Je, ni kweli unachoona hichi ambacho nakisema Haji Sunday Manara kitaweza kuwa ama itakuwa ni vipi? Nategemea kuona maoni yako wewe mdau wa soka, ukiacha maoni yako kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Wakidi, hii hapa ni Winner Media. Usiache kusubscribe hapo chini.